Karibu sana kwenye Sports Update, ni kualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kumekuwa na sintofahamu, kumekuwa na maneno kadha wa kadha baada ya kutoka kwa taarifa klabu ya Simba kuhusiana na kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC. Sasa taharuki imeendelea kutokea kwa baadhi ya mitandao ya kijamii, huku kwenye kurasa wa wekundu Msimbazi Simba baada ya kucheza mchezo wa kirafiki hapo jana, huku wakiweza kupata matokeo ya goli 6-0 dhidi ya Ngome FC. Maelezo ya awali yanasema kwamba baadhi ya picha za matukio mbalimbali kwenye mchezo wetu wa kirafiki tuliocheza leo asubuhi na kushinda magoli 6-0 dhidi ya timu ya Ngome FC iliyopo katika kambi ya jeshi ya Twalipo Tau Temeke jijini Dar es Salaam. Baada ya kutoka kwa taarifa hiyo, klabu ya Simba kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC, la huku imesikika na kutoka kwa taarifa nyingine ambayo kidogo imeleta sintofahamu baada ya kuonekana kwamba klabu ya Simba ni kama vile wametoa taarifa ya uhongo. Kwenye kurasa wa Instagram wa klabu ya Ngome Football Club imetoa taarifa kwa umma: Ngome FC tumekemea vikali taarifa ya upotoshaji inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na klabu ya Simba kuhusu klabu yetu Ngome FC. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo: Leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC na leo kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Taarifa hiyo sio kweli na kufanya hivyo ni kuzua taharuki ya kushusha image ya klabu yetu ya Ngome ambayo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuikuza klabu yetu. Hivyo tunaitaka klabu ya Simba kukanusha taarifa hiyo, kufuata haraka kwenye mitandao ya kijamii taarifa hiyo ya uongo si zaidi ya masaa 24. Simba tunafahamu ya kwamba ni klabu kubwa barani Afrika na katika nchi, na tunaheshimu sana, hivyo haipaswi kuvuka mipaka hiyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Ngome Football Club. Au ndiyo klabu ya Ngome imeweza kutoa taarifa hiyo baada ya klabu ya Simba wao kutoa taarifa kuhusiana na kuweza kupata matokeo ya goli 6-0 dhidi ya Ngome FC. Sasa taharuki hii tukasema acha tufanye uchunguzi wa kina zaidi ili tujue nini ambacho kilichokuwepo ndani ya taarifa hii. Maelezo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba akieleza kwamba leo tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC ambayo timu hiyo inapatikana ipo katika kambi ya jeshi la Twalipo Tau jijini Dar es Salaam Temeke. Na hii klabu ya Ngome FC wao wamejikita huko visiwani Zanzibar. Ukitazama tu logo au nembo ya timu zote hizi mbili inaonyesha dhahiri wa shahiri kwamba hizi ni timu mbili tofauti. Timu ambayo Simba wamecheza nayo mchezo wa kirafiki Ngome FC ikionyesha logo ya alama ya jeshi, na huku klabu ya Ngome FC ikiwa na logo nyingine. Bado sintofahamu ikiendelea kuwepo katika taarifa hii kwamba Simba wamecheza na Ngome gani. Huenda ikawa ipo Ngome moja hapa imeweza kuyaingia matokeo ambayo yeye hayamuhusu. Ngome FC wao wametoa taarifa kwamba taarifa hii ya uongo, lakini taarifa nyingine ya upande wa pili ambao wamefungwa goli 6 bado wao hawajatoa taarifa kuhusiana na goli hizo 6. Nani ambaye wakuja kuliweka sawa hili? Ni klabu ya Simba wao wenyewe waje kutoa neno kuhusiana na taarifa hii. Klabu ya Ngome wao wametoa saa 24 hii taarifa kadha wa kadha baada ya kutoka kwa taarifa klabu ya Simba kuhusiana na kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC. Sasa taharuki imeendelea kutokea kwa baadhi ya mitandao ya kijamii, huku kwenye kurasa wa wekundu Msimbazi Simba baada ya kucheza mchezo wa kirafiki hapo jana, huku wakiweza kupata matokeo ya goli 6-0 dhidi ya Ngome FC. Maelezo ya awali yanasema kwamba baadhi ya picha za matukio mbalimbali kwenye mchezo wetu wa kirafiki tuliocheza leo asubuhi na kushinda magoli 6-0 dhidi ya timu ya Ngome FC iliyopo katika kambi ya jeshi ya Twalipo Tau Temeke jijini Dar es Salaam. Baada ya kutoka kwa taarifa hiyo, klabu ya Simba kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC la huku imesikika na kutoka kwa taarifa nyingine ambayo kidogo imeleta sintofahamu baada ya kuonekana kwamba klabu ya Simba ni kama vile wametoa taarifa ya uongo. Kwenye kurasa wa Instagram wa klabu ya Ngome Football Club imetoa taarifa kwa umma: Ngome FC tumekemea vikali taarifa ya upotoshaji inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na klabu ya Simba kuhusu klabu yetu Ngome FC. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo: Leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC na leo kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Taarifa hiyo sio kweli na kufanya hivyo ni kuzua taharuki ya kushusha image ya klabu yetu ya Ngome ambayo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuikuza klabu yetu. Hivyo tunaitaka klabu ya Simba kukanusha taarifa hiyo, kufuata haraka kwenye mitandao ya kijamii taarifa hiyo ya uongo si zaidi ya masaa 24. Simba tunafahamu ya kwamba ni klabu kubwa barani Afrika na katika nchi na tunaheshimu sana, hivyo haipaswi kuvuka mipaka hiyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Ngome Football Club. Hao ndiyo klabu ya Ngome imeweza kutoa taarifa hiyo baada ya klabu ya Simba wao kutoa taarifa kuhusiana na kuweza kupata matokeo ya goli 6-0 dhidi ya Ngome FC. Sasa taharuki hii tukasema acha tufanye uchunguzi wa kina zaidi ili tujue nini ambacho kilichokuwepo ndani ya taarifa hii. Maelezo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba yakieleza kwamba leo tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC ambayo timu hiyo inapatikana ipo katika kambi ya jeshi la Twalipo Tau jijini Dar es Salaam Temeke. Na hii klabu ya Ngome FC wao wamejikita huko visiwani Zanzibar. Ukitazama tu logo au nembo ya timu zote hizi mbili inaonyesha dhahiri wa shahiri kwamba hizi ni timu mbili tofauti. Timu ambayo Simba wamecheza nayo mchezo wa kirafiki Ngome FC ikionyesha logo ya alama ya jeshi na huku klabu ya Ngome FC ikiwa na logo nyingine. Bado sintofahamu ikiendelea kuwepo katika taarifa hii kwamba Simba wamecheza na Ngome gani. Huenda ikawa ipo ngome moja hapa imeweza kuyaingia matokeo ambayo yeye hayamuhusu. Ngome FC wao wametoa taarifa kwamba taarifa hii ya uongo, lakini taarifa nyingine ya upande wa pili ambao wamefungwa goli 6 bado wao hawajatoa taarifa kuhusiana na goli hizo 6. Nani ambaye wakuja kuliweka sawa hili? Ni klabu ya Simba, wao wenyewe waje kutoa neno kuhusiana na taarifa hii. Klabu ya Ngome wao wametoa saa 24 hii taarifa iweze kutolewa katika mitandao ya kijamii, huku iweze kuwekwa sawa nani huyo ambaye amehusika na taarifa hiyo.